Oh my God, last week imekuwa powerful. Reverend Were anamaliza kesho, alafu Reverend Julius anaingia Tuesday from Nairobi, alafu the other week tunamaliza. Sema amen. Last Sunday nilikuwa naongea juu ya the spirit of poverty through dreams. Now this week nilikuwa nihubiri kitu tofauti, but Bwana akaniambia hapana, unatakana uhubiri the other side. Umehubiri negative, you need to preach positive side of it. Now, wakati kuna poverty kwa maisha ya watu, watu wanahitajika wajue hii. Kuna kitu inaitwa grace of prosperity. Sema grace of prosperity. Neema ziko za aina mingi. Kama kuna neema ya kuanzisha kitu na kumaanisha, the grace of starting and finishing. Hiyo ni neema tu tofauti. Wakati unapoona uko na mradi, unaomba mwisho, na huyo ndio Mungu Alpha na Omega, neema ya kuanzisha na kukamilisha. Kuna neema ya divine health, neema ya afya. Yaani unatembea tu kwa afya. Si Brian ameongea, amekuwa na afya tu. Kenya anatuambia ana operate kwa grace ya divine health. Kuna grace ya long life. Unaweza kuwa na afya lakini utakufa mapema. Tunatangaza long life. Sema grace of long life. Kuna grace ya education. Kuna jamii ambayo inapewanga neema ya masomo. Unasikia huyu yule mdogo ako na PhD holder, mwingine ni professor, mwingine hivyo, mwingine hivyo. Wako na neema, kuna neema ya masomo iko juu ya maisha yao. Na si mimi naomba ikue pia. Na mbona usemi amen? Guy, sema amen. Now, kuna neema ya ufanisi na kuna baraka ya ufanisi. There is grace of prosperity and there is blessing. Now, ukiwa na baraka, niangalia hapa, achana na camera woman. Ukiwa na baraka minus the grace of prosperity, watabaki wakilia, watabaki wakiwa na uchungu. So kuna grace ya kumaliza. Hallelujah. So hizi zote ni parts, lakini wacha leo niongee juu ya hii neema, chapter 9 verse 8. Chapter 9 verse 8. Hii ya chapter 2 verse 1 sio mimi nilisema. Chapter 9 verse 8.
Good work. Amen.
Tunaweza pata kwa Kiswahili. Tunaweza pata kwa Kiswahili. Hallelujah. Maka. So kuna neema ya kila aina.
Amen.
God is able to make all grace. Kuna neema ya kila aina.
Oh, yes.
Ndio nilikuwa najaribu kukusaidia. Tusome kwa Kiswahili, tusome kama Waswahili wazuri. Na Mungu aweza
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi.
Wingi.
Sema kwa wingi.
Kwa wingi.
Aha, ili
Ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote.
Sema riziki all sufficient in all things
may abound to every good work.
So wakati unapokosa grace ya ufanisi, my God, ukiona kazi ya Mungu inakuwa ni mzigo. Unauliza project itaanza lini? Because huwa nina operate chapter 4 verse 6. Next week I will be praying for people. Wenye wamemaliza mradi nitakuwa naombea na nitakuwa na release this grace.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Aha.
Then
ametunyima.
Zechariah chapter 4 verse 6. Not by might nor by power, but by the Spirit, says the Lord of hosts.
Hosts.
So kumbe tuko kwa NIV. My God. Mfalme Yakobo, weka kwa King James Version. Bado. Acha tutapata tu. Kama na Bwana anamwambia sio kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako, bali ni kwa neema. Alafu anauliza, wewe ni nani ewe mlima?
Mlima mkubwa.
Utakuwa tambarare kwa shauti za neema.
Amen.
Neema, neema.
Neema ilikalie.
Now, for the grace of prosperity, for you to accomplish a great task ahead of you. Mradi yoyote ambao unaona ni mlima, it is beyond your ability. Imepita mshahara wako. Kenye unahitaji, hauhitaji mkopo.
Amen.
Unahitaji ukopeshwe
Amen.
Yes.
neema
Amen.
Amen.
ya ufanisi.
Amen.
Na leo tutapeana mkopo hapa ya ufanisi.
Amen.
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 Sema ninaenda kupokea mkopo
Naenda kupokea mkopo
Pokea mkopo wa
wa kufanikiwa.
kiwa.
kufanikiwa.
Amen.
Amen.
So you shout before a mountain, before a project.
Oh yes. Oh yes.
Wewe utakuwa chini.
Oh yes.
Wewe hautanizuia.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Ninaona ikifanyika.
Amen.
Understanding the grace of prosperity. How to understand the grace of prosperity. Amen. Ushers, please mtusaidie jinsi ya kuelewa neema ya ufanisi. Number one, nasema hivi, grace is the help of God that makes ordinary people achieve extraordinary results.
Amen.
Grace is the help of God, or it's a divine help that makes ordinary people to achieve extraordinary results. Neema ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu wa kawaida na inamfanya makakaka afanye vitu isiyo ya kawaida. Na ndio maana you need to cry for grace. Na sio grace, grace for prosperity. Hii neema ya kunifanikisha.
Amen.
Hii neema ya kufanya mtu mwenye anatokaga kwa boda na anakuwa mtu hivi, hiyo ndio neema mimi ninataka.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua mimi nimewaona nyinyi wote wenye wamekuja hapa, wenye wako na wenye wamepitia kwa mikono yangu. Nimeona venye kila mtu anakuja na ninaona level yako. Na kuna watu wengine level yao ni ya chini, but walipokea hii neema, hii neema inawafanikisha.
Amen.
Leo ninaomba utaanza kufanya vitu zaidi ya uwezo wako.
Amen. Amen.
It is not by power, neither by might, but by the Spirit of the Lord.
It's not by mighty of God. Amen.
Now you cry for the grace of prosperity.
Oh yes. Amen.
Sema ninapokea neema ya ufanisi kuanzia sasa.
Ninapokea neema ya ufanisi kuanzia sasa.
Sema hii mikono ipokee neema ya utajiri, ya kufanya vitu vikubwa.
Hii mikono ipokee neema ya utajiri, ya kufanya vitu vikubwa.
Pokea katika jina la Yesu.
Napokea katika jina la Yesu.
Pokea Amen.
Napokea katika jina la Yesu.
Now, what is grace? To understand this grace, number 2. Prosperity through grace means you rise not because of connection, because you have a divine favor. Hii ufanisi ambayo unapokea, hii neema haikuconnect tu na watu, inakupatia kibali juu ya maisha yako. Unajua kuna maombi ambayo huwa tunaomba, Lord connect me, connect me. Now, hiyo ni maombi. Lakini hii neema yenyewe ina activate prosperity from you.
Wewe tu mwenyewe, wewe tu mwenyewe. Kama ile biashara tumededicate leo, hiyo yenyewe tu sasa kutokea hapo, my God. Wacha tufike Disemba utasikia venye kutakuwa. Na imekuja tu wakati mzuri, wakati hii sermon.
Amen.
Ndio nilikuwa nauliza kuna sadaka ingine, kuna mtu mwingine, hata sikuwa nauliza Brian, nilikuwa nauliza kuna sadaka ingine mtu apokee hii neema.
Amen.
Mke wangu akaniambia nilikuwa nasikia nikimbize 50 bob.
Amen.
Nikamwambia sasa ulishapoteza. Ungekimbia. Bwana asifiwe. Basi kwa nimesema kiwango, pokea neema ya kufanikiwa. Niangalie vizuri. Niangalie macho. Pokea hii neema ya ufanisi.
Amen.
Hii ni neema inafanya mtu wa kawaida anafanya vitu visivyo vya kawaida.
Oh yes. Ya kawaida.
Mpaka tunauliza huyu ni Austin. Hii unasema ni ya Austin ama ni ya nani? Anasema ni ya huyo Austin, unamjua huyo mmoja.
Amen.
Na ni kama utakuwa na duka.
Amen.
Kama utakuwa na duka yako town hapa.
Amen.
Mwenyewe asemi amen. Oh, si angesema amen. The shout of grace.
Hallelujah.
You don't speak, you shout.
Oh yes.
Or you cry.
Oh yes.
Number 3. Kuna neema hapa. Kuna neema inaenda kushuka. Hatuwezi vunja umaskini na tukuache ukae hivyo. Lazima tuachilie kitu kingine ya kuachana na umaskini.
Amen. Amen.
So hii ubatizo wa hii neema ya ufanisi, ukibatizwa hii guy, watu watakuwa na kufuata tu.
Amen.
Hakuna ujuzi hapa.
Hallelujah.
Ni neema ya Mungu.
Amen. Oh yes.
Si mimi niliona mtu anaitwa Jacob. Anaingia kwa mjomba yake na rungu tu na fimbo peke yake. Amekimbizwa na ndugu yake. Lakini nikaona akitoka baada ya 21 years ametajirika kuliko baba yake, kuliko mjomba. Aliingia na neema. Aliingia amebeba neema ya kufanikiwa. Oh my God, my God. Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Number 3. Grace makes what is difficult for others easy for you. It is the grace of easy. Grace. Grace inafanya ile mambo ambayo ni ngumu kwa watu wengine inakuwa rahisi kwako. Inarahisishwa. Inarahisishwa. Mimi nimeona watu wanang'ang'ana wakijenga kanisa. Sisi hatung'ang'ani. Sisi tulikuja tu baada ya COVID, tukaenda hivyo, tukaenda hivyo, tukamaliza. Sasa hivi tunafanya vitu vingine. But kuna watu Mungu asipowasaidia, Vision 2030. I am telling you, Vision 2030 ndio watakuwa wanaweka mabati. Lakini kama kuna neema, na ndio ni vizuri ukapate kuelewa ibada zetu hazifanani na ibada zingine. Hawezi ingia kwa hii nyumba last Sunday na this Sunday ikuwe sawa. Haleluya. Leo tunaomba hivi na tunaachilia hii neema irahisishe.
Amen.
Irahisishe mali kuna ugumu kwa watu wengine, irahisishe.
Amen. Amen.
Amen.
Huyu Paul ambaye ni Apostle Paul anasema, I am the least among the apostles, but what I have accomplished, oh my God. Anasema it is not me but the grace that it was invested in me. Kalaba. Anasema nimefanya zaidi ya kina Peter, nimefanya zaidi ya kina Bartholomayo, nimefanya zaidi ya kina nani?
Yes.
Au madisciples wengine, nimefanya zaidi ya Matthew, nimefanya zaidi ya watu wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya neema iliyokuwa ndani yangu haikuwa ya bure.
Yes.
Leo tunatangaza hii
Amen. Amen.
Amen.
grace ya prosperity.
Oh yes. Amen.
Amen.
It is not in vain.
Oh yes. Oh yes.
Yes.
It is not in vain.
In vain.
Oh yes.
Amen. Amen.
Utaanza kufanya vitu kwa urahisi.
Oh yes.
Asema Bwana, rahisisha maisha yangu.
Bwana rahisisha maisha yangu.
Bwana rahisisha maisha yangu.
Pokea neema sasa.
Napokea katika
Napokea.
Pokea neema katika jina la
jina la Yesu.
I receive.
Grace. Grace is God's supernatural ability working through human effort. Neema ni uwezo wa kiungu ambayo inafanya kazi ndani ya mwanadamu. It is God at work through man. Mungu anafanya ndani ya mtu. Tunasema God in the flesh. Mungu anaonekana katika mwili. Unaenda kazi, kumbe ni wewe na Mungu mnafanya kazi. Ni wewe na Mungu, si Mungu, si ati ni wewe peke yako. Ukienda wewe utaumia. Lakini unaambia Bwana, mimi na wewe tuingie kwa hii biashara.
Amen.
Hey, ya, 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 ya.
Oh yes.
Hey, ya, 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 ya.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Sijui ni kwa nani nilienda. Ni kwa nani nilienda? Na kwa duka, I don't know. Na nikakaa pale. Na akaanza kuuza, lakini mimi sijui kama anauza. Anauza. Alafu nikamwambia wacha nitoke. Akasema kaka, unaenda haraka ya nini? Kwa sababu ile neema ninaisikia kunafunguka kufunguka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pokea neema.
Amen.
Sisi si mzigo, sisi we are carriers of grace.
Ni baraka. Amen. Amen.
Na mimi nafungulia hii mfereji ya kufanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
I receive.
Amen.
Now number 2. Kwa nilikuwa na deal na number 1. Number 2. Number 1 ni understanding the grace for prosperity. Number 2, God's grace makes prosperity possible. Now, tunaingia sasa hii neema ya Mungu vile inafanya mambo ya kuwe nyepesi kwa maisha ya mtu. Sema amen.
Amen.
Now, let's go to 2 Corinthians verse 8, chapter 8 verse 9. Chapter 8 verse 9. Kalabarosha. Inafanyaje kazi ndio hii neema ifanikishe mtu? Good. Tuko mahali pale. Inasema hivi,
For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich,
though he was rich,
yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich.
Sasa hii neema inasema mnajua vile Yesu Kristo alivyokuwa. Alikuwa tajiri na akachukua umaskini wetu ili tukue matajiri.
Oh yes. Amen.
So tunasema Jesus exchanged his richness for our poverty on the cross. Alibadilisha pale msalabani. Tukakuwa na kitu inaitwa divine exchange. Maskini akakuwa tajiri, tajiri akafanyika maskini.
Amen.
So tunaomba hii grace ambayo ilimwagika pale msalabani. Yesu hakuja tu tuokoke, alikuja na full package ya salvation.
Amen.
Amen.
Alikuja tupokee wokovu na tupokee uzima teletele.
Amen.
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 Life in abundance.
Oh yes.
Na leo tunatangaza hii neema ikishuka kwa maisha yako,
Amen.
Yes.
hata utakemea pepo ya umaskini.
Oh yes.
Amen.
It must leave.
I receive.
Lazima iondoke.
Yes.
Hallelujah. Ukiweka generator iwake na the same line uweke stima iwake, ka generator katazima, Katalipuliwa kazime, kwa sababu kuna superior power ina operate.
Amen. Oh yes.
Amen.
Leo tunatangaza superior power.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Hautashinda ukisema out, out. You, wewe pepo ya mahangaiko umenihangaisha.
Amen.
Ukioperate kwa hii neema,
Oh yes, you command.
Yes.
umaskini kutokea mkubwa mpaka mdogo zitashikana na zinaondoka.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Sema ninapokea, ninapokea, ninapokea.
Ninapokea neema.
Napokea kibali.
Sema ninapokea hii neema.
Napokea hii neema.
Grace connect us to divine supply. Inatuunganisha katika utele, inatuunganisha katika utajiri. This grace inaunganisha mtu, inaunganisha mtu, inakuunganisha. Na leo tumekuja kukuunganisha.
Amen.
Kumbuka kwa deliverance huwa tunasema ninajitenganisha, si ndio?
Oh yes.
Yes.
Ninajitenganisha na roho ya kwetu,
Oh yes.
Amen.
ninajitenganisha na roho ya magonjwa.
Ya maumaskini.
Yes.
Lakini kwa hii tunajiunganisha na neema ya utele.
Na neema. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Yaani hii mfereji imekonektiwa na Boasco.
Amen.
Imekonektiwa. Sasa hii mfereji lazima itoe maji. Tunatangaza divine connection.
Yes.
Amen.
Tunakuunganisha,
Oh yes.
Amen.
oh my God, kwa divine supply.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
I receive.
I receive in the name of
Pokea katika jina la Yesu.
I receive.
Jesus.
Mimi nikikaa hivi, nianze Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Guys, ikifika Tuesday kama sijaona sadaka, there is something wrong. Na si ati kuna mtu nimemwambia nitumie. Mimi nakuwa natarajia because I'm connected. I'm connected. Nimeconnectiwa hivi. Sema amen. So ninaweza amka Monday siko sawa, lakini haitaisha hiyo siku. Natangaza Bwana, nimejiconnect katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu. I connect my life.
Amen. Amen.
Juzi nika it was I think Thursday, sikuwa na pesa, nimeweka gari mafuta, kila kitu imeisha. But usiku hapo jioni tu saa 2 hivi nikakaa nikasikia simu ya bishop, tukaongea, alafu akaniambia sasa niombee. Nikamwombea. Na bishop ameenda America. So nikamwambia roho ya Afrika, roho ya umaskini isifuate, isiingie hiyo ndege katika jina la Yesu.
Amen.
Akasikia hiyo maombi, akatoa. Iko vile unaweza omba mtu alipe. Akatoa. Akatoa tu pesa mzuri, akasema thank you Jesus. Tomorrow is Friday.
Yes.
I am starting with a style.
Yes.
Leo I am connecting somebody.
Amen.
I am connecting somebody.
Yes.
I am connecting somebody to divine supply.
Amen.
Hii neema ni ya kutuunganisha kwa life ya Yesu ya utajiri.
Amen.
Sisi tu ni kunyonya, sisi tunanyonya, sisi tunanyonyea pale. Na ninatangaza watu ya Redeemers, simpokee hii neema.
Amen. Amen.
Sema amen.
Hallelujah. Amen.
Hii ndio ile mahubiri itakani inahubiriwa haraka, inatakana you take time.
Oh yes. Sindiliwa. Amen.
Hallelujah. When grace is at work, you don't toil or struggle. It breaks hardship. Inavunja. Inaondoa kung'ang'ana. You become fruitful. Unaanza kukua productive. Unaanza kuwa mtu wa maana. Mimi nimekataa kufanya kazi bila neema. Kuna biashara Kwenda kazi bila neema, hiyo nimekataa.
Amen. Oh yes.
Yeah?
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Moses, useme amen. Hey, ninakataa kufanya biashara ati kwa maana ya biashara kwa sababu ya ujuzi. Hapana, ujuzi ni mzuri, lakini sasa sio mambo na ujuzi. Pokea neema.
Amen.
Na mimi natuma watu kesho kazi.
Oh yes.
Ninawatuma na neema ya kufanikiwa.
Hallelujah. Amen. Amen.
Unajua hauhitaji siku 30 ndio ufanikiwe.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Hata siku moja inatosha kuleta utofauti.
Oh yes.
One day.
Amen.
Unaweza sumbua watu vitu yenye wanahitaji, wanasema tu ni mahali pamoja na inafanywa hapo.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu anaitwa Abedidom, eh? Am I right? Ah, good. Obed Edom.
Abednego.
Achana. Obedidom.
Amen.
Huyu Obedidom, the Ark of the Covenant ilikuwa inaua watu. Ikaachwa kwa boma yake. Ikaachwa kwa boma yake. How many days? 90 days, 3 months. Akatajirika kuliko president, kuliko king.
Amen.
Wakamwambia hii kitu tangu ilale kwa Obededom, tangu ilale ng'ombe inazaa ine ine.
Amen.
Kondoo sita sita. Vitu ikaanza kufunguka mpaka palace.
Amen.
Wakasikia hapana, wakasema hii ikienda miezi mingine sasa huyu ndiye atakuwa king. Ikabidi wafanye mpango wachukue hiyo the Ark of the Covenant.
Amen.
We are talking about that. Tunaongea juu ya that.
Amen. Oh yes. Amen.
Tunaongea kuenda na Mungu mahali pa biashara.
Amen. Hallelujah.
Tunaenda na Mungu mahali pa ufanisi.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Nangojea malangoni pako, nasubiri malangoni pako, Yesu, niende wapi wewe?
Ngoni pako. Oh. Ngoni pako Yesu. Ni wapi nikuache wewe?
Unaona sasa, unakaa malangoni pa pesa na Mungu wa utajiri.
Oh yes, unangojea. Hallelujah. Oh yes.
Hey.
Neema. Amen.
Wiki hii wameniibia kwa M-Pesa. No, wiki hii utakana uibie kwa M-Pesa.
Nahitaji neema.
Unatakana.
Oh yes. Neema.
Sema neema.
Neema. Amen.
Pokea neema ya ufanisi.
Amen.
Receive the grace of prosperity.
I receive in the name of Jesus.
May you flow in this grace.
Amen.
Let this grace abound in your life.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Hakuna kitu haiwezekani.
Oh yes. Neema.
So tuna transfer utajiri wa Kristo ndani yako. Key to activate grace for prosperity. There are only two keys. Kifunguo ya kufanya kwamba hii neema ya ufanisi. Na nafikiri all the grace. Key number one, it is key of faith. It is key of faith. Eh? For it is impossible to please God without faith. Are we together? So the key of faith, lazima usiende bahati nasibu, usiende saa 8 ati ndio unaamini. Unatoka na Mungu asubuhi. Mwambia Baba, leo ninaondoka na wewe. Na ninaamini nikirejea jioni itakuwa na ushuhuda mkubwa.
Amen.
Unaingia kwa biashara.
Oh yes.
Unasema Baba, tumeingia wote. Kazi yako ianze katika jina la Yesu.
Amen. Katika jina la Yesu.
My God.
Amen.
Watu wanapewa appetite ya mayai na wako na program.
Oh yes. Amen.
Yaani umeona mtu ananunua kitu na iko nyumbani. Wanakuambia umeleta mkate na kulikuwa na mkate. Kuna mtu ameibiwa pesa.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Tunatangaza watu watanunua kitu yenye wako nayo.
Amen. Amen.
Si ati yenye wanahitaji, kwa sababu huyu Mungu tunamuintroduce. Sema the key of faith.
The key of faith.
Tunaunda vitu katika ulimwengu wa rohoni na yanaanza kufanyika. Sema yanaanza kufanyika.
Naanza kufanyika.
Sema yanaanza kufanyika.
Inaanza kufanyika.
Faith pulls down the grace that brings increase. That is the work of the grace. Faith huwa inavuruta, it pulls down the grace, it pulls down the grace that brings increase. Unatangaza the grace of prosperity by faith. Ninaiactivate mahali hapa, mahali hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi huwa ninaambia gari zote nakuaga nazo, tafadhali, kama lazima uharibike, kama umenifikisha nyumbani na ikimisbehave, iniaibishe kwa barabara, hiyo mwezi naiuza. Ikimisbehave tu, nimeanza kuona imeruka maagano, utasikia apostle ako na gari ingine. Vuta neema ili ikapate kuzalisha. Usiende na kichwa, enda na imani. Imani inakuwaka kwa heart, haikuangi kwa kichwa. Kichwa ni knowledge. Leo natangaza the spirit of faith, neema. Neema na imani zishikane. Imani ivute neema kwa kazi yako, kwa kazi yako, katika jina la Yesu. Amen. This faith ndio huwa inavuta miracle. Kama tunataka mtu apone, we declare now the faith, it pulls the grace of healing at work. Kama mtu huwa anapona, mbona shilingi siingie kwa maisha yako? Kama mtu anapona, nimeona mtu ama kuna shida ya Mungu kuponya, umewahi ona hapa inakuwa na shida, Mungu anaponya. So inawezekana, sema inawezekana. Number 2 key to activate the grace of prosperity. Hii neema ya ufanisi. Ooh, my God. Obedience to divine instruction. Lazima ukuwe very sensitive, very alert. Bwana, unatakaje leo? Unataka nifanye nini? Unataka nifanye jambo gani siku ya leo? Kwa hii biashara leo unataka nifanye nini? So God will give you instruction to do. Na lazima ukuwe very keen to listen for divine instruction. Some instructions, they are very simple, but people fail because they are very simple. Pengine Bwana anakuambia raundi hii kesho ufungue mbele ya watu wote. That is the divine instruction. Sema amen.
Amen.
Na hapa sioni nikisikia amen. Ni sawa tu.
Amen.
There was a time Mungu aliniambia nikiwa kwa supermarket ninapush hiyo kitu. Kinaitwanga nini hicho kitu? Kitroli. So napush hivi. Bwana akaniambia jaza kabisa. Kai. Ati jaza kabisa. Na niko na 1500. Akaniambia jaza, weka jaza vitu. Na nikasikiza ni Mungu. Nasikia jaza hii kitu. Nikaenda nikajaribu kuchukua kitu kubwa, mkono ikatetemeka. Nikashindwa na hiyo instruction. Nikaweka kulingana na 1500. Trolley nilikuwa naye, lakini vitu yenye ilikuwa naye ni kidogo sana. So wakati nimeenda kulipa, mtu akanigonga hapa. Akaniambia, Simon, I'm going to pay that thing, you know what I mean? Kai, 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 kai. Kai, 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 kai. Mzungu ananiambia hiyo kitu mimi naenda kulipa.
Na sikujua mzungu ako kwa hiyo supermarket, sikujua. Oh my God, my Jesus. And it was a simple instruction. Alilipa, lakini nililia. Ai, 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 ai. Okay, nilirudi na 1500 yangu, lakini bado nikajiuliza ni mpaka lini tutang'ang'ana na Jehova? I'm speaking to somebody. I am speaking to somebody. Obedience is better than sacrifice. Kuna mahali pa kutii tu, kwambie Bwana, unataka nifanye nini? Pengine Bwana anakuambia hii viti yako umeiweka sana upande hii, hebu badilisha ile mzee ikue mbele, na umezoea kampya kakae mbele. Akwambia weka ile mzee ndio itafanya kazi. Sasa na mtu anatokea anasema, hey, hey, sijawahi ona kama hii. Bas. Divine instruction.
Amen. Amen.
Some instructions, they are very simple. Lakini Bwana anaitumia. Angalia katika Job 36 verse 11. Job 36 verse 11. Unabarikiwa. Hii ndio ile neno unatakana unaenda kwa YouTube unaisikiza mara 5. Shida hata tukikutumia hautaki kuangalia. Hii unaisikiza kwa biashara, unasikiza, unaisikiza, unaisikiza, pengine ulisahau, unaisikiza. Na ina activate kenye iko ndani yako. Sema amen.
Amen.
Okay, inasema hivi, if they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years.
In prosperity and their ears in pleasures.
The issue there, it is obedience.
If they obey.
If they obey.
Oh yes.
Shida yetu huwa hatuobey. We don't obey. Ndio tunakaa tuking'ang'ana. Bwana anakuambia toa ya hiyo mradi, hausikii. Anakuambia kuja na kakitu kako mwenyewe. Anasema si nilitoa ile. Sasa kwa nini nitoe? Basi you are missing. Lazima usikie Mungu. Si ati nifanye usikie. Kuna vile Mungu anaongeleshaga kila mtu. Ha? Leo nina activate the work of the Holy Spirit in your life in the name of Jesus.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Sema nitatii katika jina la Yesu.
Nitatii katika jina la Yesu.
There was a time nilikuwa na Deacon Kirago alikuja tu. Sasa niko pale. Bwana akaniambia mpatie hiyo 100 yenye uko nayo. Unaona? Sasa sijui kama Kirago aliiona ni aje, nikamwambia shika 100. Lakini yeye alisema asante. Unajua hakufika kwa ile billboard. Nilikuwa na 10,000. Bwana akaniambia mpatie. Sasa hata sikuuliza, nikamwambia shika, I don't know kama anakumbuka, nikampatia. Akifika kwa hiyo billboard, nikamwambia Bwana muambie aende kabisa. Asiangalie nyuma. If they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity. Bwana anaweza kuambia enda pelekea mtu ako na shida, msaidie. Na unaifanya na una relax, na Bwana anaanza kufanya the other side. Shika hiyo masikio isikie, isikie, isikie mambo ya Roho wa Mungu. Unajua hii masikio yenu haisikiangi area ya kutoa. Leo ninatangaza Mungu akikuongelesha, Mungu akikuongelesha, fanya venye Bwana amekwambia.
Amen. Amen. Oh yes. Amen.
Zamani Masi alikuwa anasikianga kenye Bwana anamwambia, sasa siku hizi tangu akuje kwa gorofa hapa asikii, na ndiye ako juu, anatakana ashike network vizuri. Sema amen. Pokea network, pokea network. Sema nitatii.
Nitatii.
Sema Bwana nena na maisha yangu.
Bwana nena na maisha yangu.
Bwana akinena na wewe. Tunasema hivi, grace flows where obedience exists. Grace flow where obedience exists. Mahali utiifu iko Ndio mahali Bwana anaonekana. Bwana anaonekana. Proverbs 11:25. Kalabosi daboshi kalaba. Proverbs 11:25. Inasema, liberal soul shall be made fat, and he that watereth shall be watered also. Sema amen. Hallelujah. Iweke kwa Kiswahili. Ka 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 la ba zia da ba. Nafsi ya mtu mkarimu itawadishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Yule mtu ambaye anatoa lazima afanikiwe. Lazima afanikiwe. So tunasema the grace of prosperity multiplies in the hand of a giver. Wakati wote wewe ni mchoyo, hii neema haiwezi fanya. He that watered shall be watered. Mtu yoyote ambaye huwa anatoa lazima atapokea, lazima atapewa. Sema amen. Mimi naomba ukuwe na roho ya kutoa. Sema amen. Sema roho ya kutoa. Na usingoje, na naongelesha vijana wenye wako hapa, usingoje ukuwe mama mkubwa ndio uanze kujifunza kutoa. Toa tu ukiwa hivyo. Anza tu ukarimu mapema. Ukiwa huku juu inakuwaga shida, inasumbuaga, inasumbua sana. Lakini neema ya kutoa ukiweka inakuwa part of your life. Ah, my God. Hii huwa inafanya kazi. Sema amen. Na mimi naamini kwa kutoa. Ninaamini kwa kutoa. Ninaamini kwa kutoa sana. Kwa sababu nimeona grace ya kutoa. Wakati tunapotoa, Mungu huwa anafanya mambo yake. Nilikwambia this year tukienda kubariki bishop, that time nikagonjeka na nikaambia daktari, nitakaa hapa siku ngapi? Akasema ni kama siku 3 hivi. Nikaambia, 4 hours. Fanya vitu yote, jaza vitu, madawa yote mara moja, 4 hours. Nikatoka nikaenda kwa hiyo ibada. Nilipoenda nikabarikiana. Nikaambia wale wahubiri wetu wa Redeemers, nikaambia mimi nimekuja kupokea kile ninang'ang'ana nayo, na nikaipokea na nikaenda. Do you know, wakati kesho yake nilipofika nyumbani, hata nikifika nyumbani, nilikuwa tu nimekaa hapa, tulikuwa hapa na Sami. Jamaa akaniambia, tumeona hiyo gari yako, uko wapi? Nikamwambia niko hapa kanisani. Wakakuja. Hiyo gari iliuziwa hapo. Na hiyo gari ilikuwa inanisumbua, hata sijui waliipenda aje. Grace. Waliinunulia hapo. Sami akaniambia what next? Nikamwambia achana na next. You will see the next. Hallelujah. Sema amen. Na hii hata mimi sikuitafuta, nilipiga tu simu na nikaletewa nyumbani. Ninaomba neema. Ninaomba ukifunga hii mikono yako, ninaomba neema ya kutoa. Amen. Ile measure unapeana, you shall receive the same measure. Hakuna kitu kwa kingdom huwa inapotea. Hakuna kitu kwa kingdom huwa inapotea. When you give out of love and faith, grace multiply what remains in your hands. It multiply what remains in your hand. So wakati unapotoa kwa upendo na unaitoa, unasema this is my seed of faith. Unasema this is my seed of faith. Na unapeana. Unapopeana kwa upendo, kama hii yenye nimepokea hii lazima imee. Lazima multiplication Iongezeke. Kenye imebaki inaanza kuzalisha. Sema amen. Asema ninaipokea. Sema ninapokea neema ya ufanisi. Wacha nione hiyo mikono.
Amen.
Hiyo mikono.
Oh yes.
Ipokee neema ya ufanisi.
Amen.
Ya mwisho, signs that grace for prosperity is working in your life. These are the major signs. There are four signs that shows hii neema ya ufanisi imeanza kazi kwa maisha yako. Unabarikiwa, lakini mtu wa Mungu.
Amen.
Umeona Joshua ameinua tu yake imebaki juu. Hallelujah.
Amen.
Number one. Number one. Doors open without struggle. Malango inaanza kufunguka bila kung'ang'ana.
Amen.
Ay, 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 ay.
Amen. Amen.
Biashara kenyewe kanajipatia shughuli bila kung'ang'ana.
Amen. Amen.
Sema ninapokea.
Ninapokea.
Hii ni moja ya ishara. Ile vitu ulikuwa unang'ang'ana, sasa ung'ang'ani siku hizi. Kuna mlango inafunguliwa na mng'ang'ano inaisha. Door open without struggle. Mlango inafunguka. Inafunguka kwa urahisi. Inafunguka kwa urahisi. Kuna mtu ameongea hapa juu ya ng'ombe. Sasa asipokee ng'ombe, apokee ng'ombe. Bila kung'ang'ana.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Sema ninapokea.
Ninapokea.
Na mbona unaongea kama mwenye unaenda kufaint? Sema ninapokea.
Ninapokea.
Number 2, major sign ya kuonyesha kwamba there is grace for prosperity in your life. Number 2, divine idea and opportunities begins to flow. Divine idea. So Mungu anaanza kukupatia, my God, anasema hey, na hapa nikiweka bucha, Jesus. Ninaona watu wakichoma nyama hapa, ninaona nikiweka hapa bucha hapa, Jesus, hapa ninaona nikifaulu. Unajua usipoweka bucha utaona bucha hapo. Kama Mungu amekufungua macho, unaona kenye watu wengine hawaoni. Hey. Fanya vile unaona.
Amen.
Ay, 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 ay.
Amen.
Usipoweka kenye unaona, utaona mtu mwingine anasema hii kitu nilikuwa nimeiona, kwa sababu neno la Bwana halitamrudia bure.
Amen.
Ni kama mvua inavyonyesha Kutoka mbinguni, lazima nyasi itamea.
Toka mbinguni. Amen.
Lazima mboga itakuwa.
Amen.
So hakuna vile neno la Bwana linaweza funguka na ukose kupokea.
Oh yes.
Na hapo ni kama hatukubaliani.
Amen.
Hapo ni kama tunang'ang'ana. Tafadhali ambia roho yako ising'ang'ane na mtu wa Mungu. Hebu iambie ising'ang'ane na
Amen. Amen.
ising'ang'ane na mtu wa Mungu. Divine ideas, opportunity begins to flow. Unaanza kuona vile unaweza fanikiwa, vile unafanikiwa, vile unafanikiwa. Ninaangaliaga vile tumekuwa tukienda hiyo njia ya Nakuru several times. Na kuna vitu tumekuwa tukionanga lakini hakuna kitu tumewahi kuwa tukifanya. Na mimi naona Masi anauza. Mimi ninaiona anauza, lakini sisi tumekuwa tukitamani tu, unaangalia unaona it makes sense. Lakini macho ya mtu ikifunguka ni tofauti na mwenye ya mtu ijafunguka. Leo ninaomba macho ya biashara. Ninaongea na watu.
Amen.
Macho ya biashara.
Oh yes, amen.
Ifunguke kwa maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Number 3. There are only 4. Number 3. What you used to bring, what used to bring losses now brings gain or profit. Kile ilikuwa inaletaga hasara, sasa inaanza kununuliwa. Kwa mfano, kama ulikuwa unaleta maziwa inakuwa mala. Sasa Sasa watu wanaanza kupenda maziwa mala.
Amen.
Inaanza kupendwa, inaanza kufunguka katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Oh my God. Kila kitu kwako itazaa.
Amen.
Tunafungua neema ya kuzalisha katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ya mwisho, these are practical sermon. Hii ni injili ambaye ni ya kuifanyia kazi. Number 4, you become a channel of blessing to others. This is so important. Unaanza kuwa wa baraka kwa watu kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa maisha yako. Mungu anafanya kazi kwa maisha yako. Sasa leo si nikukopeshe hii neema.
Amen.
Si nikukopeshe hii neema.
Amen.
Neema ya ufanisi.
Oh yes.
Hallelujah. Uko tayari? Si usimame kama uko tayari. Na ufungue hiyo mikono. My God, uiweke mbele. Nimeongea juu ya umaskini, kutoka kwa umaskini. Nimepigana na anga na laana ya umaskini. Leo Bwana umeniongea na mimi niongee na hao watu. Neema ya ufanisi. Ulifanyika maskini ili tukue matajiri. Leo naachilia divine exchange. Umaskini wetu tunakupatia leo. Na leo tunapokea hii neema ya kufanikiwa. Kung'ang'ana kuondoke, kwa sababu hii neema inazalisha. Ninaomba Bwana masikio ya utiifu, na ninaomba maneno ya imani.
Amen.
Kuanzia sasa.
Oh yes.
Ninaomba hii neema itoe mtu kwa maelfu, imuingize kwa mamilioni.
Yes. Amen.
Naomba hii neema Bwana ipanue kazi ya mikono yao.
Katika jina.
Ninaomba hii neema Bwana isilale kwa hii kanisa, ishuke kwa mikono yao.
Yes. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kung'ang'ana haitakuwa na sauti.
Oh yes.
Umaskini haitakuwa na sauti.
Oh yes.
I release the grace. I command the grace of prosperity. I activate it in your life right now in the name of Jesus.
Oh yes.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
It is not by power.
Oh yes.
It is not by might.
Oh yes.
It is by the Spirit of the Lord.
Amen.
Says the Lord.
Amen.
We are calling. We are shouting.
Oh yes. Amen.
Shout of grace.
Oh Amen.
In the name of Jesus. Let grace allocate the hand of your people.
Oh yes. Amen.
Now in the name of Jesus.
Amen.
Hii neema ianze kufanya kazi.
Oh yes, Lord.
Ianze kufanya kazi.
Amen.
Kuanzia leo.
Amen.
My God.
Amen.
Ianze kufanya vitu ambaye haiko inafanyika.
Amen. Oh yes.
Katikati ya ugumu tunakuwakilisha kwa hii kazi, kwa hii biashara, kwa hii kazi tunafanya.
Oh yes. Oh yes, Lord. Oh yes. Oh yes.
Kuanzia sasa.
Oh yes.
Kuanzia sasa.
Oh yes.
Kuanzia sasa.
Oh yes.
Kuanzia sasa.
Yes.
Kuanzia sasa.
Amen.
La makatalaba.
We receive in the name of Jesus.
I release the grace. I release the grace.
We release.
The grace of prosperity.
We receive in the name of Jesus.
No more struggle from today.
Amen.
Kung'ang'ana kuondoke.
Amen.
Kuondoke kuanzia leo.
Amen.
Bwana unasema kwamba tukikutii tutaishi katika utele na siku zetu zote.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Bwana fungua masikio yetu ikapate kusikia kile Bwana unatuambia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Asante Jehova.
Asante Yesu.
Asante Jehova.
Asante Yesu.
Asante Jehova.
Asante Yesu.
Nyumba hii mtu hatafungiwa nyumba.
Oh yes. Oh yes.
Kwa nyumba hii watu watajenga nyumba zao.
Oh yes. Oh yes.
Kwa nyumba hii watu wataanza kufanya vitu vikubwa.
Oh yes. Oh yes.
Kuanzia sasa.
Oh yes.
Kuanzia sasa.
Amen.
Kuanzia sasa.
Amen.
Kuanzia sasa.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na uzuri wa Bwana Mungu wetu
Uwe juu yetu na kazi ya mikono yetu uifanyie thabiti, kazi ya mikono yetu uithibitishe.
na Mpenzi, ninaomba Ufanikiwe
Mpenzi katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Wacha ianze kufanyika.
Amen.
Wacha ianze kufanyika.
Amen.
Wacha ianze kufanyika.
Amen.
Wacha ianze kufanyika.
Amen.
Celebrate somebody, hallelujah.
Hallelujah. Woo.
Amen. Kama sio leo, wacha ikae.
Oh yes.
Kama sio leo, wacha ikae.
We receive in the name of Jesus.
Kama ianzi leo, wacha ikae.
Oh yes.
Receive the grace.
I receive in the name of Jesus.
Receive the grace. Receive the grace.
Amen.
Unaenda kufanya vitu ambavyo haungeweza kufanya, na sio kwa nguvu zako, sio kwa akili yako,
Kufanya. Amen.
Oh yes.
kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Sisalamie watu wawili, mwambie karibu kwa club ya prosperity. Yeah. Shalabade. Yeah.